Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yanayojiri kwa hivi sasa baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kutamatika 2022 2023. Kumekuwa na sintofahamu baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba kuondoka ama kuachwa kuelekea msimu wa 2023 2024. Mpaka hivi sasa Mgunje Mgundani, mshambuliaji wa klabu ya Simba Jean Othos Baleke, ambaye huyu alikuja klabu ya Simba kwa ajili ya mkopo, lakini mpaka hivi sasa bado mazungumzo yanaendelea kati ya pande zote mbili. Napozungumza pande zote mbili, naizungumza pande ya TP Mazembe pamoja na klabu ya Simba. Hapo awali kulikuwa na misemo inayosemekana kwamba klabu ya Simba imeweza kumsajili Jean Othos Baleke kwa mkataba wa miaka miwili kwa mkopo, lakini habari ambazo zipo chini ya kapeti kuhusiana na Jean Othos Baleke ni kuto kuwa na mkataba wa miaka miwili katika klabu hiyo ya Simba. Habari zinasema kwamba Baleke ana mkataba wa miezi 6 kwa mkopo katika klabu ya Simba, lakini ndani ya mkataba kuna kipengele cha kuongezewa mkataba takriban ya miaka miwili. Tulipata bahati ya kuzungumza na meneja ama ni wakala wake Jean Othos Baleke kuhusiana na msakata hili linaloendelea kwa hivi sasa. Uongozi wa Simba wao bado wakiendelea kuwa na imani kwamba Baleke bado ataendelea kuwa mchezaji wao na ataendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile meneja ama wakala wa Baleke akifunguka na kusema kama ifuatavyo: Ni kweli Simba tumeweza kumpa Baleke miezi 6 kwa mkataba, lakini ndani ya mkataba huu wa miezi 6 kipo kipengele kinachosema kwamba makubaliano yakiwa tofauti na hayo, basi upo mlango wa kumwongezea mkataba miaka miwili katika klabu hiyo. Vuta ni kuvute bado ikiendelea kupatikana kwa timu zote mbili. Napozungumza vuta ni kuvute kwa upande wa klabu ya TP Mazembe, mpaka hivi sasa bado pia wanaendelea kuweka mkazo na kumuhitaji Baleke kurudi katika klabu hiyo ya TP Mazembe, huku uongozi wa Simba bado ukiendelea kuwa na imani kwamba Baleke ataendelea kuwa mchezaji wao na bado ataendelea kuwapa huduma, kwani hivi sasa Simba wao wakiendelea kulisuka benchi la ufundi na kuweka imara benchi lao la ufundi, huku TP Mazembe wao wakidai ya kwamba wanahitaji dau nono ili mwisho wa siku waweze kumwachia Baleke na kuelekea Simba moja kwa moja. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa bado hawajatoa jibu kuhusiana na fedha ambayo Mazembe wanayohitaji. Habari zilizokuwa chini ya kapeti kutoka makao makuu ya klabu ya Mazembe kwamba wao wanahitaji bilioni 1 ili kuweza kumwachia Baleke kuelekea klabu ya Simba. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa bado wao wakiendelea kujisuasua na bado wakiendelea kujikanyaga kutokuwa na maamuzi yaliyokuwa rasmi. Baleke kiukweli bado wanamuhitaji kwenye kikosi cha Simba, lakini imekuwa ngumu kutokana na kiasi cha fedha wanachokihitaji TP Englebert Mazembe. Hapo awali meneja ama ni wakala wa Baleke alidai ya kusema kwamba Simba walishindwa kutoa bilioni 1 kwa kuweza kumsajili Baleke kwenda klabu hiyo ya Simba. Kabla ya Baleke kujiunga na Simba, meneja alikiri na kusema kwamba alipigiwa simu tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 kabla ya dirisha dogo halijaweza kufungwa. Meneja baada ya kupigiwa simu na uongozi wa Simba, meneja akasema kwamba tunahitaji huduma ya mchezaji wako. Meneja akaanza kumpigia simu Baleke na kumwambia kwamba huku Tanzania kuna klabu inaitwa Simba. Baleke akasema naam, naifahamu. Vipi tuchukue fedha wanayoitoa Simba ili mwisho wa siku uende kuwa katika viunga vya Msimbazi? Jibu la Baleke akasema kwamba yeye anaipenda Simba na ni klabu pekee iliyokuwa ndoto katika kichwa chake kwenda kuihudumia wana Msimbazi. Baleke alitoka Lubumbashi, Kongo, kuja mpaka Dar es Salaam, Tanzania, kuja kuzungumza na viongozi wa Simba kuhusiana na huduma wanaohitaji kupewa Simba. Jibu la Baleke amesema kwamba yeye anaipenda sana Simba na yupo radhi kuitumikia Simba kwa hali na mali. Kizaizai kilikuwa bado kwa klabu yake aliyokuwa akitokea TP Englebert Mazembe, wao wakisimama pale pale na kuwa na msimamo wa kuhitaji bilioni 1 ili mwisho wa siku waweze kumwachia Baleke na kwenda klabu ya Simba. Uongozi wa Simba wao bado wakiendelea kusema kwamba sisi hatuna fedha hiyo ya kuweza kumwachia Baleke au kumchukua Baleke kwa bilioni 1 kuja katika viunga vya Msimbazi. Majibu ya uongozi wa Simba na wakiendelea kuiomba klabu ya Mazembe kwa maana kwamba tupunguzieni hiyo fedha. Uongozi wa Mazembe wakadai ya kwamba fedha yoyote haiwezi ikapungua kwenye mauzo ya Baleke kuelekea kwenu klabu ya Simba. Uongozi wa Simba baada ya kukaa muda mrefu kabla ya dirisha dogo kufungwa tarehe 15, uongozi wa Simba wakatuma ofa ya shilingi milioni 300 ili mwisho wa siku Baleke aachiwe kwa mkopo kwenda klabu ya Simba. Hapo ndipo walipokuwa wameishia. Baleke akatoka viunga vya Lubumbashi nchini Kongo na kuja hapa Tanzania kuja kujiunga na klabu ya Simba kwa mkopo wa shilingi milioni 300. Lakini hapo awali uongozi wa Mazembe wao walikuwa wanahitaji bilioni 1 ili mwisho wa siku waweze kumwachia Jean Othos Baleke. Klabu ya Simba baada ya kumpokea Baleke kwa shilingi milioni 300 kwa mkopo kutoka TP Englebert Mazembe. Lakini ndani ya mkataba wa Baleke na Simba kipo kipengele kinachosema kwamba miaka miwili kama Simba wataamua kumwongeza mkataba au kuwa na mkataba wa mkopo ndani ya miaka miwili basi ruksa. Lakini mpaka hivi sasa baada ya Baleke kujiunga na Simba, Baleke ameclick vizuri tangu alipojiunga na Simba. Uongozi wa TP Mazembe ukiongozwa na Katumbi, wao wakidai ya kwamba pale ambapo tulipowauzia Baleke kwa mkopo sasa inatosha, turudishieni mshambuliaji wetu Baleke kwenye viunga vya Lubumbashi nchini Kongo. Bado ikiendelea kesi kuimarika na bado mazungumzo yakiendelea huku na huku. Kwa lugha nyepesi, Baleke mguu nje mguu ndani. Mapenzi ya Baleke bado yapo kwa Simba, na yeye amesema kwamba miongoni mwa klabu iliyokuwa ndani ya kichwa chake ni Simba, na wala hatopenda kwenda kucheza na klabu nyingine yoyote isipokuwa ni Simba. Yeye anaipenda Simba na ataendelea kuitumikia Simba. Uongozi wa Mazembe bado akiendelea kushikilia pale pale, kama mnamhitaji Baleke basi wekeni dau nono mezani ili tuwaachie moja kwa moja Baleke. Uongozi wa Simba mpaka hivi sasa takriban ya wachezaji wanne walioweza kuwaacha katika msimu huu 2022 2023. Gaston Okra, raia kutoka nchini Ghana, wamesha kumwachia Simba, kumwachia kabisa kuto kuwa katika mipango na mchezaji huyo. Bila shaka Nelson Okwa naye pia Simba wamemtema. Bila kusahau Akpan naye pia Simba wamemtema, pamoja na wachezaji wengine. Msudan Mohamed Ouattara naye pia Simba wameshamtema. Simba yupi mwingine anaweza kutoka katika msimu huu baada ya kutamatika kwa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League? Baleke bado ngoma ngumu, mazungumzo yakiendelea kuimarika. Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji yeye akisikika na kusema kwamba mimi nipo radhi kutoa dau lolote lile ili Baleke aendelee kubaki. Na kama mwekezaji yeye anasema yupo radhi kutoa dau lolote, kwa nini Simba wanashindwa kupeleka dau klabu ya Mazembe? Mvutano ukiwa ni mkali, wao wakiwa na matumaini ya kwamba mchezaji mwenyewe anaipenda Simba. Kwa hiyo huenda ikawa Mapenzi aliyojawa na Baleke kwa klabu ya Simba huenda ikawa hata dau hili likapungua kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogeza habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali, ili kuwa wa kwanza kuweza kupata notification ama update mbalimbali. Bonyeza alama ya subscribe ili mwisho wa siku uwe mwana familia. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Ciao.